Mpendwa mtazamaji na msikilizaji, nakukaribisha katika channel hii ya KAIROSTV Elimika. Tafadhali usisahau kusubscribe na kubonya kitufe cha kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa au notification mara tunapopandisha au upload masomo. Madhara ya kutokusamehe ni nini? Kutokusamehe ni kitendo cha kung'ang'ania uchungu, kinyongo, hasira na shauku ya kulipiza kisasi. Kutokusamehe maana yake ni kukataa kujiondoa. Mtu anakataa kujiondoa kwenye maumivu yaliyosababishwa na mtu mwingine. Kukataa kusamehe huleta madhara mabaya sana, kwani ni kinyume na asili ya Mungu na amri yake. Yafuatayo ni madhara ya kutokusamehe. La kwanza, kutengwa na Mungu na kukosa uzima wa milele. Maana yake kutokusamehewa. Usipomsamehe mtu, Mungu naye hata kusamehe. Haya ndiyo madhara mabaya zaidi kwa Mkristo, kwani inahatarisha wokovu wako na uhusiano wako na Mungu, kama tunavyosoma katika Mathayo 18 mstari wa 35. Lakini pia kutokusamehe kunazuia baraka. Mungu hawezi kupokea sadaka wala kujibu maombi ya mtu mwenye kinyongo na uchungu moyoni, kama tunavyosoma katika Marko 11 mstari wa 25. Dhara nyingine la kutokusamehe ni kufungwa kiroho na kimwili, tunaita kifungo cha roho. Kutokusamehe huacha lango wazi kwa mapepo na roho za chuki, uchungu na kulipiza kisasi kuingia na kutawala maisha ya mtu. Moyo unakuwa jalala la uchafu na Mungu hana mahali pa kuingia. Magonjwa na uchungu. Kushikilia uchungu husababisha mateso ya muda mrefu. Magonjwa kama shinikizo la damu kama nilivyosema, matatizo ya moyo, matatizo ya usingizi na kudhoofisha mfumo wa kinga mwilini, na maradhi ambayo hayaponi kwa urahisi kwa sababu chanzo chake ni cha kiroho au kihisia, na hali hii huweza kusababisha kifo pia. Tatu, kuharibika kwa mahusiano ya kijamii, kujitenga au kutengwa na watu. Mtu mwenye hasira nyingi, kisasi na kinyongo huogopwa na kutengwa na jamii na marafiki, kwani wanashindwa kuishi naye kwa amani, kama tunavyosoma Mithali 22 mstari wa 24 hadi 25. Pia yeye mwenyewe huweza kuweka ukuta kati yake na mtu aliyemkosea au watu wengine kwa sababu ya chuki alizonazo. Hali hii imesababisha baadhi ya watu kupata ugumu wa kuingia kwenye uhusiano mpya wenye afya. Unajua, mara nyingi mtu anayetumia nguvu nyingi kufikiria kulipiza kisasi au kinyongo hukosa nguvu ya kujenga mambo mema na uhusiano wenye manufaa. Ukombozi. Kutokusamehe huzuia baraka na mafanikio mengine katika maisha, kama vile kuchelewa kupata mwenzi sahihi, kwani moyo unabaki katika chumba cha giza na mtazamo hasi. Hali hii huongeza viwango vya wasiwasi na hali ya kutojiamini, hasira na mfadhaiko. Kukosa furaha. Kutokusamehe kunaweza kusababisha kuwa mtu wa huzuni, mwenye ghadhabu au mwenye hisia za kutokuwa na haki. Hivyo inampotezea mtu furaha ya maisha. Kutoa nafasi kwa adui. Kutokusamehe huweza kuacha nafasi ndani ya moyo ambayo kiimani huweza kutumiwa na Ibilisi kuleta uharibifu zaidi. Mara nyingi tumesikia visa vya baadhi ya watu kufanyiana vitendo vya kikatili katika jamii na kuondoana uhai. Chanzo chake ni hali kama hii.
Tafadhali usisahau kusubscribe ili upate notification au taarifa mara tunapo upload au pandisha mafundisho.